E bwana, mambo vipi? Bado tunaendelea na session yetu ya maswali, na swali ambalo tupo nalo leo hii ni wachezaji wangapi ambao wamewahi kupita katika vilabu vitatu vya NBC Premier League kwa maana Simba, Yanga pamoja na Azam. Wataje wachezaji hao, alafu kinachofuata kama unavyojua ni mazawadi tu na Data Sports TV. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tunaangalia ni nyota gani wa kuchungwa wa klabu ya CS Constantine ambao wanaenda kucheza na klabu ya Simba Sports siku ya Jumapili. Kwa hiyo tutaangazia ni wachezaji gani wa kuchungwa, lakini pia tutaangalia ni namna gani Simba wanaweza kuwadhibiti kutokana na hatari yao wao katika michezo yao iliyopita. Asante sana Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao, namba anaipitisha chini Brian hapo, alafu nawe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Gharama ndogo lakini mzigo mkubwa kweli kweli. Tuende moja kwa moja kujua ni wachezaji gani hao ambao wanatakiwa kuchungwa zaidi na ni wachezaji hatari sana wa CS Constantine. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, upo vizuri?
Naam, naam. Shukuru Mungu silalamiki. Naam.
Kuelekea mchezo huu tumezungumza mengi sana. Tumeangalia kwanza aina ya uchezaji wao, tumeangalia makocha wao, tumeangalia ubora wao na kadhalika. Leo hii nataka tuangalie ni wachezaji gani ambao ni hatari sana wa CS Constantine ambao Simba Sports Club wanatakiwa kuwachunga, maana kama watawaacha wanaweza wakasababisha madhara katika mchezo huu.
Kuna uhatari wa mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile huo uhatari haupatikani kama timu haichezi.
Yes. Okay.
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho Simba wanapaswa kukijua mapema sana ni kwamba watapaswa kuzuia mifumo ya CS Constantine. CS Constantine ni moja kati ya timu ambazo zinacheza mpira ambao ni very strategical. Strategically kwa sababu wanavyotengeneza mashambulizi yao wanatengeneza kama timu, hatengenezi kama mchezaji mmoja. Ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya build up kuanzia eneo la chini, kwa maana eneo la nyuma na kuja kwenye eneo la progressive, eneo la penetration na creation, na wanafika kwenye eneo la finishing. Ukiangalia muundo wao kutengeneza mashambulizi, wanacheza kwenye zone zote. Yaani wanaanza kuanzia kwenye zoni namba 1 mpaka kwenye zoni ya 18 wakiwa na uhatari kwenye namna ya kushambulia kwa maana ya pembeni pamoja na eneo la central zone, maeneo yote wanaweza kuyachukua na kushambulia wakitegemea mawinga wao ambao muda mwingi huwa wakianza kupokea mipira kama timu imepossess mchezo kwenye eneo la katikati, eneo la midfield, wanaipeleka kwenye hilo eneo la pembeni. Lakini baada ya operation yote ya kama timu, daima wamekuwa wanamwangalia mmoja kati ya washambuliaji wao hatari, unazungumzia Brahim Dib, mmoja kati ya washambuliaji ambaye anasimama kama namba 10, lakini uhatari wake ni zaidi ya namba 9.
Yes.
Hivi tunavyozungumza, Brahim Dib tayari ameshaweka kwenye ligi ya Algeria magoli 5 kambani. Na katika haya magoli 5 kacheza mechi 9 tu kashafunga magoli 5.
No?
Na mechi ya dhidi ya Six Faction ni yeye ndio alitupia goli moja.
Yes. Real good. Yes.
Imagine kwa mfano Dib amecheza kwenye ile mechi kapiga mashuti mawili tu golini ambao ni on target. Na katika mawili moja kaweka kambani.
Moja goli.
Ni mchezaji ambaye Simba wanapaswa kumchunga sana sana sana.
Hatari.
Wapo kina Zakaria kwenye eneo la midfield ambao wanafanya kazi ya kumlisha, lakini CS Constantine sio timu ya kuiangalia kwenye mchezaji mmoja kwa maana ya kufanya build up, lakini kwenye eneo la ushambuliaji mchezaji ambaye anasema huyu ni wa kuchunga sana sana sana, basi ujue ni Ibrahim Dib.
Yep.
Ukienda kwenye kwa nini nisema wanapaswa kuichunga timu nzima, ni kwa sababu hawachezi kwa hofu. Yaani moja kati ya kitu ambacho Simba wanapaswa kukijua ni kwamba CS Constantine hawachezi kwa kuhofia kwamba tunacheza alafu wewe utatuthreat alafu iwe shida. Wala hawana shida. Na ndio maana wanacheza mpira wao wakiwa wazi muda wote. Yaani wewe kama unawafunga wafunge, na wao wanafanyaje?
Wanakufunga.
Wanakufunga. Kwenye ligi ya Algeria wameruhusu nafikiri magoli 6, wao wakiwa wamefunga magoli 8 kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa.
Yes.
Yaani wana goal difference ya 2 mpaka 3. Kwa hiyo manake wao wanaruhusu kufungwa, wameruhusu magoli 8.
Nani?
Wanaruhusu kufungwa na wao wanaweza kufanyaje? Wanaweza kufunga.
Kufunga. Yes.
Ukichukua michezo yao dhidi ya, unasema labda ndio kipimo sahihi, dhidi ya bingwa mtetezi MC Alger ambaye atacheza na Young Africans.
Yes.
MC Alger amepata shida kwa CS Constantine.
Okay.
Ukichukua mechi ya hivi karibuni ya mwisho wamepata sare ya goli 1-1 dhidi ya wanawaita Biskra.
Yeah.
Lakini walikuwa wako ugenini. Automatically ukiangalia kikosi walichokichezesha walipumzisha nyota wao wengi kwa sababu ya mchezo huu unaofuata dhidi ya Simba.
Wa Simba. Yes.
So picha ya ujumla, na kwa sababu pia walitoka kucheza mchezo dhidi ya Six Faction ugenini. Ukichukua picha ya ujumla ya CS Constantine kwa sasa hivi, fomu walionayo, aina mpira ambao wanaucheza, ni timu ambayo inatengeneza uhatari kwenye maeneo yote, lakini mchezaji wao deadly kwenye box ni Ibrahim Dib, mmoja kati ya wachezaji ambao ukimwachia nafasi anakufunga.
Ndio.
Na changamoto kubwa kwa walinzi ni kwa sababu Dib anakufunga kwa miguu yote miwili, anaweza kufunga kwa mguu wa kushoto, anaweza kufunga kwa mguu wa kulia, lakini si mchezaji ambaye anasimama kwenye eneo moja kwamba unaweza kumzuia. Yeye ni hatari sana anapokuwa timu inapokuwa haina mpira. Yaani wakati nyinyi mnaamini kwamba kuna usalama wa kutosha, Dibu anajua sana kujiposition kwenye maeneo sahihi ya kuweza kufunga magoli. So kwangu mimi ukiniuliza moja kwa moja, hakuna mchezaji mwingine unasema ni hatari sana ndani ya CS Constantine, kwa sababu hatari wao wanategemea zaidi uchezaji wa kitimu.
Yes.
Lakini mchezaji ambaye unasema huyu ndio kumtolea macho basi ni Ibrahim Dib.
Yes, mara kadhaa tukizungumza kuhusiana na ubora wa kocha Fadlu wa Simba, umesema uliwahi kuniambia kwamba huyu ni mmoja wa makocha ambao ni wazuri sana kutengeneza defense kwa maana kwenye ulinzi, na ndio maana mpaka sasa ameruhusu magoli 3 tu kwenye ligi. Kuna haja ya kukabidhiwa labda mchezaji mmoja atembee naye, ama labda akasema Hamza wewe tembea na huyu, alafu Che Malone anafanya cleaning ya mambo mengine.
Kuna namna ambavyo unaweza ukachukua tahadhari juu ya mchezaji hatari, lakini kuna namna ukimnyima huduma ule uhatari wake unakufa kabisa.
Yes. Okay.
Nimesema mwanzoni CS Constantine wanacheza kitimu na hawaogopi, wanacheza open style, yani wanacheza wakiwa wazi, yani hakuna ambacho wanakihofia kwamba wewe si wetu tutawadhuru fanyaje, hilo jambo alipo kwao. Nikupe mfano kwenye mechi ya mkondo wa kwanza kwenye makundi dhidi ya Six Faction, wamepiga pasi 426
Yeah. Oh.
ugenini, pasi 426.
Sina
Tafsiri yake ni kwamba huwezi ukapiga hizo pasi kama unapiga mpira mirefu peke yake.
Sahihi.
Yaani hii lazima build up zifanyaje? Pasi zipigwe kuanzia kwenye eneo la build up mpaka kwenye eneo la finishing.
Yeah.
CX Faction wao walipiga pasi 500 na kitu, lakini imagine mtu kwa ugenini anapiga pasi 426 kwenye ardhi ya mpinzani. Kwa unaweza kuelewa ni timu ambayo inapiga pasi kwa namna gani.
Mpinzani.
Na pasi zao wanapopiga, wanapiga pasi kwa transition za haraka sana. Yaani ni wepesi sana kupigana pasi 1 2 3, wamefanyaje? Wameondoka.
Yes.
So picha ya ujumla ya CS Constantine ni muhimu ikatazama kwenye muundo wa timu, pattern zao za kiuchezaji wanacheza katika umbo gani.
Yes.
Na nikasema umbo lao wanakuita kwenye eneo la katikati, wanakutanua kwenye maeneo ya pembeni kwa kutumia mawinga, then wanamtafuta sasa Ibrahim Dib kwenye eneo la ushambuliaji na wanamsimamisha nafikiri ni Chara kwenye eneo la ushambuliaji kama sio pembeni yake, then Dib anakuja kucheza kama second striker.
Yes. Mshambuliaji.
Kwa mipira ya pili ambayo inaanguka ndio Dib anafanyaje? Anaitumia.
Anamtumia.
Why anaitumia? Kwa sababu ana shabaha. Why anaitumia? Kwa sababu anaweza anasikiza kushambulia, ukienda ovyo anakupiga chenga na anakufunga. Lakini mchezaji ambaye ni fox on the box, yani wachezaji ambao ukifanya masiara kidogo amekufunga. Miaka 31 lakini bado ana huo uwezo wa kutembea kwenye maeneo mengi. Challenge yake ni discipline. Yaani akipata mlinzi ambaye anaweza akamtoa mchezoni ni mwepesi sana kutoka mchezoni.
Mchezoni.
Yeye kulambwa kadi za njano ikiwezekana nyekundu jambo la kawaida kabisa.
La kawaida.
Kwa mfano nikupe kwenye ligi ya Algeria mpaka sasa kashapewa kapewa kadi 4 za njano.
No.
So unaweza ukaelewa ni mchezaji wa namna gani.
Sio mchezo.
Yaani ukimtwist kidogo anatoka mchezoni.
Yes. Mchezoni hapo.
Lakini ukisema atengenezewe mpango mkakati, atengenezewe mpango mkakati kwa sababu ya uhatari wa klasi alionayo. Lakini ili kumuua ile nguvu yake ni kuhakikisha kwamba wanakata mfumo wa kiuchezaji ndio waweze kufanikiwa.
Yes.
Unaona kwa mfano Simba walivyocheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ugenini, walivunja, walikata huduma kwenda kwa Mabululu.
Yeah. Yes. Mabululu, yes.
Lakini walivyokuja huku kwa sababu walikuwa na mpango na wenyewe kushambulia, Mabululu wakawa anapata zile huduma, na ndio maana akawafunga goli Simba.
Yes.
Lakini walichokifanya kwenye mchezo wa awali, walikaba kwenye mid block, wakahakikisha kwamba wakifika Tripoli kwenye eneo la katikati wanawapress. Isionekane kuwa ni rahisi wao kuwafikia eneo la ulinzi. Eneo la katikati ya kiungo kwenye eneo la midfield wakacheza kwenye zone chain marking. Yaani timu ikawa inatembea na geuka kama mnyororo. Kitu ambacho pia nakitegemea kukiona dhidi ya CS Constantine.
Yes.
Changamoto ni moja kwa CS Constantine. Ukicheza hivyo watapiga mipira mirefu kwenda kwa mawinga wao, ambayo sasa wewe utahitaji kuwa na idadi kubwa ya watu ili ucheze kwenye man to man marking, alafu wapate watu ambao ni ball collectors. Nje ya hapo, kwa sababu wanaweza wana 1-2 za haraka sana kwenye eneo la zone ya 14, unaweza kujikuta ukiwaruhusu wapossess mpira kwa sekunde chache wameshaingia kwenye box lako na wakakufunga.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa makini sana na transition za CS Constantine, lakini targeted man wao ni Brahim Dib.
Deep.
Naam.
Kwenye vingi ambavyo unavijua na una taaluma navyo, kwa maana ile package yako, pia kuna coach pale.
Naam.
Ehe.
Naam.
Tufanye sasa, nakupa hii kazi kwamba wewe ndo kocha. Unakutana na hiyo timu ambayo wao wanakufunga na wewe unawafunga. Unahitaji matokeo na timu kama hiyo. Utaingia na mfumo gani na utakuwa na plani gani ili kupata matokeo kwenye timu kama hiyo?
Nitacheza na 4141.
Ambayo itakusaidia kwenye nini?
4141 itanipa balance ya kuwa na watu watano kwenye eneo la ulinzi timu inaposhambuliwa, itakuwa na watu wanne kwenye eneo la midfield wakati timu inakaba, na itakuwa na mtu mmoja ambaye ana press kwenye eneo la katikati kwa maana ya kukaba kuchezea kwenye mid block. Lakini tutakapokuwa tunashambulia, wale watu watatu wanne wa katikati wanavunjika, watu watatu wanasogea kwenye eneo la juu, wanakuwa watu watatu wanashambulia kwenye counter attack, na watu watatu wanabakia kwenye eneo la midfield, nikiwa bado na watu wanne kwenye eneo la ulinzi. So timu itakaponyang'anywa mpira wakati watu watatu wako juu, mimi nitakuwa na watu saba nyuma ya mpira ambao pia watakuwa wanaanza kupunguza maeneo ya katikati ili wasitumie kwenye central zone. Wakijaribu kwenda pembeni, nitakuwa tayari na mafullback ambao wanaweza kuchukua mipira na kurudisha kwenye eneo la katikati. So timu ikiwa inashambuliwa, mfumo wake kwenye point ya transition itakuwa kwenye 4-3-3, lakini ikiwa ina possess mpira itacheza kwenye 4-4-2 na itatembea yote.
Yes.
Faida moja kati ya kwenye mfumo wa 4141, kiungo namba 6 ambaye anacheza kwenye hiyo 4141 atakuwa sio kazi yake jukumu mama kukaba. Kazi yake kubwa ni kuscan movement za timu pinzani ili kutengeneza notification kwa walinzi wa nyuma na kutengeneza pia antena kwenye timu wakati imenyang'anya mpira kuelekea kwenye eneo la ushambuliaji.
La ushambuliaji.
So anayecheza kwenye hilo eneo atakiwa pia awe na jicho la pass na eneo pia la kujua kunusa harufu wakati gani wapinzani wanakuja.
Brother, shukran sana.
Karibu sana.
Yes, kocha Fadlu na benchi lako la ufundi tumewapa kodi kwa sababu timu ambayo mnaenda kukutana nayo wao wanafunga, lakini pia wewe kupata nafasi ya kuwafunga pia inawezekana. Kwa hiyo kwenye 4141 imani yangu Simba nao wachezaji wa kucheza mfumo huu.
Wapo. Simba wana wachezaji wa kucheza mifumo yote almost.
Yes.
Kasoro tu mfumo 0-0-0.
Na mfumo huo.
Hakuna.
Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe Data Sports TV na unapata yale mengi ya kimichezo.
Hakuna.
Tulikuwa tukiangalia wachezaji hatari wa klabu ya CS Constantine, lakini pia tumeangalia ni timu ya aina gani na ubora wa klabu ya Simba Sports Club upo wapi. Tutaendelea kukujuza mpaka siku itakapofika pale ambapo wao watacheza, na baada ya kile ambacho kitatokea kwenye huo mchezo tutarudi tena kukujuza nini ambacho kimetokea. Asante kwa Tannice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ya simu ama fika kiwandani kwao Mabibo Hostel ili nawe umiliki bidhaa kutoka Tannice Pool Table. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, brother Geoffrey Mwamnyanyi, na nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.